Tana nacho ndani ya daradara, kameregea macho tasema kanataka kulala, kamevaa kimikato na kope kazitia maskara, maskara toto sangara sato. Na pale alipocheka kanimaliza cheko lake.
Yaani shoga yangu nataka upendeze. Unaona ile harusi ya feti ile?
We.
Nataka sasa izidi.
Ache. Mimi najua tutapendeza, tutakuwa bien, kitakuwa tosti, eh? Ndio tosti ndio nini?
Ah, sio shida zako hizo.
Eh? We dada ambao unachelewa, unajua mimi leo naolewa, eh? Ah.
Badilisheni nguo.
Sisi wote au mimi?
Badilisha shoga yangu.
Hata wote tunaweza kubadilisha.
Basi sawa.
Basi sawa shoga yangu. Yaani dada atakapendeza mpaka abadilike. Kila mtu ashangae.
Usijali.
Habiba.
Atapendeza tu.
Unapenda nipendeze, eh?
Sana shoga yangu.
Kwanza na vingine ilivyokuwa zuri, subiri nimweke kwanza kabla sijamweka vizuri.
Tapendeza. Halo. Eh. Unasemaje?
Yaani sikutegemea kabisa kama lingetokea hili tukio.
Sister, asikwambie mtu uchawi upo. Tena yani tunapozungumzia uchawi yani tujue kabisa tunazungumzia kitu ambacho kipo titi for tati. Unajua kwanza ametoka pale getini, ajielewi elewi. Wakati chuma imekolea ndo tunawahi kumpeleka saluni. Kasimamisha gari, eti anauliza, "Oya, kwani sisi tunaenda wapi?" Tunaambia wewe si unaoa? Mimi naoa. Oya, wakati tunabishana naye mara yayu. Nini kinachoendelea?
Nimeongea na dada, anakuja muda si mrefu. Ya, yuko saluni ila atafika muda si mrefu.
Sawa. Na baba na mama pia.
Baba na mama pia wanakuja. Wanatoka benki, watafika hapa muda si mrefu.
Afadhali waje, nadhani wakija wao tutapata mwafaka, si ndio?
Kweli.
Ni kweli, ni afadhali swala hili, ni afadhali kabisa, bora liishi, mwafaka upatikane, watu wapate kuelewana.
Nini Habiba, nini?
Vipi?
Nini?
Vipi?
Ah?
Judi, mbona tunatiana aibu? Leo siku yako maalum bado tunatiana aibu Judi.
Jamani, Clash, nakutia aibu vipi Habiba wangu? Nakutia aibu vipi? Jamani, sitakutia aibu mimi. Kichwani kina mambo mengi kichwa.
Hebu tuuliza munkari kwanza. Hebu nieleze vizuri kuna nini?
Wewe mwenyewe umeona mbona kapiga simu? Mbona alivyopiga simu? Ameniambia eti Sabufa kayeyuka kwenye gari kapotea. Sabufa kapotea.
Nini? Kapotea.
Kapotea. Ha?
Sasa itakuwaje?
Sijajua mwenyewe, akili yangu haipo Habiba. Akili yangu haipo Habiba, sijui Sabufa ameyukaje. Na nimekimbiaje? Na nimekimbiaje Habiba?
Basi tulia, subiri. Basi wewe tangulia, si unaweza kufika kule nyumbani?
Naweza.
Subiri kwanza mimi nikaongee na wewe dada wa saluni, maana tulivyotoka atatuona wagaigai kwa kweli. Wewe tangulia, mimi niko nyuma nini na kurudi.
Jini.
Eh.
We. We. Ah, we. Ah, we, we. Ah, we. Ah, kutoka nyumbani mpaka Kapilipito. Ah, we. Ah, jamani, huu ni msitu wa vina. Ewe, ah, we bwana.
Wewe, hebu tulia hapo hapo.
Ah. Ah.
Acha utoto.
Ah, zamani. Ah. Nyamaza. Nimenyamaza. Nimenyamaza mwenyewe. Nimenyamaza. Nimenyamaza mwenyewe. Sitaki shari na wewe jini, nimenyamaza mwenyewe.
Mwanangu, acha kulia, hii ni mitihani tu, itapita. Umesikia? Hakuna binadamu asiyepitia mitihani. Kwa hiyo hata wewe lako hili litaisha tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nyamaza mwanangu. Umesikia? Usilie.
Shemeji, nadhani unajua jamaa mimi ni ndugu yangu, si ndio? Mimi mwenyewe pia napitia maumivu hivyo hivyo. Lakini tunatakiwa tujikaze kwa pamoja kwa sababu hatuna kitu ambacho tunaweza tukakibadili katika hili. Cha kufanya hapa tusubiri wazazi wako wafike. Utu uzima wa baba yako unaweza ukawa msaada katika hili tukajua nini kitakachoendelea. Ila moyo wangu unanipa amani kwamba harusi bado iko pale pale. Au unasemaje mjomba?
Ni kweli bwana mjomba. Kama mjomba nikiwa naongea, naomba tu ujikaze ili itaisha na mjomba wako, mimi nipo hapa, tutazungumza, litakuisha moja kwa moja.
Ndio linauma, tena linauma haswa. Tena maumivu unayopitia hakuna mtu anayeyaweza, lakini sasa utafanyaje? Na ndio lishakuwa. Eh? Nyamaza mwanangu. Umesikia mpenzi wangu? Nyamaza. Yataisha haya. Nyamaza.
Da, yani kusema za ukweli, yani serikali wepo kila siku inapiga kelele sana watu kumiliki viwanja hii vikubwa namna hii na mapana, alafu hawajengi chochote. Ndio kama hivyo, ona majini wana maeneo makubwa mno haya, lakini wenyewe hawana hata time ya kujenga sana. Yani kusema za ukweli, serikali wakijua watadili nao, na hata hivyo kama mimi hapo wananiteka maskini ya Mungu majini. Umeona serikali wakitambua hiyo, ukimteka mtu teka, mpe na chakula, wanapika wao tu. Yani ni uchoyo na ubadilifu wa hali ya juu kabisa. Ah. Diana.
Kaa kimya.
Ah.
Siku zote kwenye maisha ukijifanya unajua ya mbele, mwenzako anajua ya nyuma. Nakutakia ndoa njema.
Eh? Bwana, ah, jamani. Hey. Hey. Oh. Hey. Hey. Ah. Iboni. Hey, kapigaje pigaje pale yani. Hey. Hey. Iboni. Yani hivi hivi yani. Ah. Ah. Hey, mama taratibu. Mtu kapotea fulani hivi yani nimependa sana yani. Ah.
Uje kiukweli kabisa. Mimi mpaka sasa hivi akili yangu yote ishaharibika. Na wala hata sijui nifanyeje mpaka nihakikishe haya mambo yanakaa sawa. Kwa sababu tangu nilivyozaliwa mpaka umri huu hapa nilipofikia, sijabahatika kuona viroja vya namna hii. Lakini mwaka huu naviona. Sasa sijui nifanyeje.
Baba, mwenye bakutrouver solution.
Ukisema vile nitafanya nini tena wapi? Mwana wangu nisaidia. Mwana mfanye nguvu. Pourquoi ça? Mbona mie tu maisha yangu babangu mnisaidie bwana, usiongee mbona nivunja moyo. Uko mimi namkosea, mimi namkosea, mimi namkosea. Yaani mimi mamangu. Nisaidie.
Mwanangu, hata mwenyewe ninaumia.
Kaka, shemeji, mimi nina kawazo kidogo, nina kawazo fulani hivi, nilikuwa naomba mje tuongee kidogo. Njoni kaka, shemeji, kaka, njoni, njoni, njoni.
Sio wazo gani naye basi atuje wazo zuri. Yaani watu ni kuvurugwa tu hapa. Yaani hapa hamna hata mmoja ambaye mwenye akili. Wote hatujielewi.
Ah, baba mon Dieu, comment?
Nyamaza, nyamaza na hiyo ndo mitihani.
Nini mimi? Nakosea wapi Mungu? Nafanya nini? Je fais quoi?
Nyamaza ndo mitihani.
Pourquoi ça dans ma vie, mon Dieu?
Nyamaza, nyamaza ndugu yangu. Mwanangu nyamaza, yataisha haya. Ila mimi huyu kanchanganya ukiumbe alotoka hapa, huyo aloenda huko. Sijui kakuna cha maana huko. Hamna hata kitu cha maana huko.
Tunakusikiliza.
Ndio shemeji, yani ukiangalia kabisa kwa utulivu, kwa mindset yangu na akili yangu ya kichwa changu ninavyokijua mwenyewe, mbona nikasema hili swala bora tuongee pembeni, nina maana yangu, sijui mnanielewa. Ukiangalia kwa ukubwa sana, kwa undani hili swala, ukichungulia vizuri, unaona kabisa kama kuna vitu fulani vya ushirikina vinaweza vikawepo. Sijui unanielewa kaka?
Ujue hata mimi akili yangu ilikuwa inanituma hivyo, kwa sababu kila nikitazama akili ya kawaida inagoma.
Umeona eh?
Na mimi hapo nimepata wazo. Lazima itakuwa kuna jambo la ushirikina, kwa sababu itakuwa unamwonea wivu mwanangu.
Ndio, mimi hata nilivyokuwa naye Kongo ule nilivyoishi naye miaka 5, 6 na miezi 7 hivi tulikaa Kongo. Yaani kila anachokifanya watu wanamuonea wivu. Kwa mimi sishangai, shemeji, sishangai ndio. Yaani sishangai kabisa. Sasa basi, mimi bwana, kuna vitu fulani mimi waga vinipitaji kwenye maisha yangu. Ushirikina. Nafanyaga mambo yote lakini ushirikina ngana nazungukia. Hata nikihamia sehemu fulani natafuta jamani nani kuna mshirikina hapa. Basi tunapendaga kukaa nao, kuenjoy nao tu. Nikiona vile wanakanga kanga mizizi, wanafanya nini, wachimba chimba, napendaga tu. Hata kama siendi kumloga mtu, hata siumwi, naendaga tu. Sasa mimi kuna mtaalamu fulani namjua. Umeona bwana? Nilikuwa nasema labda ili swala mkajaribu kutazama hata kama sipo, mkatazame kinachoendelea ni kinini, ni kinini kinachoendelea, sio hali ya kawaida. Kaka.
Wazo lako zuri. Na kama zuri inabidi lazima hilo lifanywe kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu hali ishakuwa tete.
Umeona? Ndio.
Lakini hata hivyo mimi natumshirikisha na bi harusi.
Si ndio? Si ndio muhusika?
Unaelewa? Inabidi hapa lazima bi harusi tumshirikishe kwa hali yoyote iwayo.
Ndio.
Alafu ni tumsikilize atazungumza nini. Kile atakachokizungumza tutakiangalia kama watu wazima.
Yeah, ndio, ndio.
Unaelewa vizuri? Inawezekana pengine uchawi ushamzidi akakataa. Tutamfunga takamba, lazima aende.
Watu wanaloga kaka.
Vipi mganga?
Mzee wangu, hili jambo ni gumu sana. Mpaka sasa hivi nikiangalia kwenye hii ramli yangu, Bwana Sabufa simuoni kabisa.
Uje mganga, sasa tunakutegemea wewe. Sasa unapozungumza vitu kama hivyo, huoni kama unatukatisha tamaa?
Hili jambo mzee wangu haliwezekani. Na huku linapoelekea hata ndoa yenyewe itakuwa hakuna kabisa.
Unasemaje mganga? Baba. Baba, ulisema tukikia ndio utatupe solution, tutaongea, tusaidie. Pokosa, mama. Umie mko complice baba. Nini mnataka kunionyesha mama?
Mwanangu,